Ya, ikiwa siku nyingine tena, another beautiful day bana. Mambo ni mengi sana ambayo ina trend kwenye social media na kama hot news tena bana, tunakuletea zile story ambazo ziko most trending. Unaona eh? Sasa bana, nikujuze kitu kimoja, nikusanue tu kwa hizo siku katikati kama siku mbili zilizopita mwanadada Rosa Ree bana, kuna video moja ambayo alikuwa amepost kwenye ukurasa wake wa YouTube channel yake bana. Ni video moja ambayo kwa kweli ilikuwa imetembea sana sana sana. Lakini bana, kama unavyojua dada yetu Rosa Ree ni mtu ambaye video zake huwa zinakuwa hazina maudhui mazuri kwa sisi wa Afrika bana. Lakini bana, ni kusema tu ni rapa mzuri ambaye anajua kuimba, ana mapozi, ana kila kitu. Ni mwanadada ambaye amekamilika kila idara na mtu ambaye ana mashabiki wengi kutokana na mziki wake ambao anaufanya ile hip hop. Ni dada moja hivi ambaye yuko vizuri vizuri, lakini bana, upande wa mavazi pia upande wa baadhi ya vitu Rosa Ree ni dada ambaye anaferi sana sana sana. Lakini bana, nasema ni style yake. Rosa Ree amejichukulia maarufu sana kama huko nchini Uganda. Ni dada ambaye amefanya collab nyingi na watu tofauti tofauti bana. Lakini bana, kikubwa sana ambacho kimemshangaza au kimeshangaza watu wengi kuhusiana na bidada huyu Rosa Ree bana, ni baada ya kuposti video moja ambayo kwa kweli ni video ambayo imestajabisha mashabiki na wale watu wote ambao wanafuatilia muziki wa Rosa Ree bana. Kama unavyojua Rosa Ree amefanya collab na watu wengi sana. Ni baadhi sasa ya video zake ambazo kwa kweli anajiachia sana, anajisahau kwamba yuko Tanzania. Ndo kama hivyo. Sasa bana, kikubwa ambacho Rosa Ree bana baada ya kufanya video ni video ambayo ukiangalia maudhui yake sio mazuri sana, kwamba alikuwa anashikwa sehemu nyeti na mshikaji huyu ambaye alikuwa amemshirikisha kwenye ile video bana. Anaona sio poa sana nikimtaja huyo mshikaji kwa sababu mpaka sasa hivi hiyo video kwenye ukurasa wake wa YouTube ambaye ni channel yake YouTube ya Rosa Ree bana, alifuta ghafla ghafla hiyo video bana. Watu wadai kwamba alifuta hiyo video kutokana kwamba alikuwa anaogopa bana, kwamba ataitwa na BASATA muda huo. Kwa hiyo waliona video ile bana imetrend, lakini watu comment zao kwamba bana unachokifanya hizo vizuri bana, mbona video ya uchi uchi ikoje koje. Kwa Rosa Ree bana alisanuka mapema na kwenda kuifuta hiyo video bana. Umeona kirahisi kabisa Rosa Ree kaifuta video haraka haraka kwamba pengine asisanuke, BASATA kumuita kwamba imekuwaje kwaje umeachia mzigo kama huu hapa bana. Sasa bana nikujuza tu kwamba sasa baada ya hapo bana ambapo Rosa Ree bana zimepita siku chache sana na hisi nafsi yake ilikuwa haijakaa vizuri ya kupenda kile kitu ambacho amekifanya. Rosa Ree ameamua kufunguka live mwenyewe na kuomba radhi mashabiki wake kutokana na kitu ambacho amekifanya bana. Sasa bana nimekusogeza video nzima ya Rosa Ree akiongelea kuhusu video kuhusiana na mambo yake ambayo anayafanya bana. Hebu cheki hapa then nitarudi mbele tena tuendelee kwamba utoe ushauri wako. Je, Rosa Ree anaferi wapi mpaka amua kufanya vitu kama hivi hapa? Basi tuendelee.
Mambo vipi? Naitwa Rosa Ree, ni msanii wa Tanzania. Kwanza kabisa ningependa kuomba radhi kwa video ambayo imekuwa ikisambaa mtandaoni. Nafurahi kwamba nimepata wito kutoka kwa bodi ya filamu Tanzania na wameweza kunielimisha mambo mengi ambayo nilikuwa siyafahamu kuhusiana na sanaa ya Tanzania pamoja na bodi yao pia. Nimefahamu kwamba kama msanii natakiwa nipeleke script yangu ya video kwenye bodi ya filamu Tanzania kabla sijaachia video. Na pale nitaweza kupata kibali baada ya wao kukagua vizuri na kupitisha ile script ya ile video. Nikipata kibali na uwezo wa kuachia, na weza kupata kibali baada ya wao kukagua vizuri na kupitisha ile script ya ile video. Nikipata kibali na uwezo wa kuachia na.
Ya, nadhani bana umeona kitu gani ambacho ungemshauri pengine dada Rosa Ree kutokana na vitu ambavyo anavifanya na fail wapi katika video zake zote kama utakuwa mfuatiliaji, kutokana na vile vitu anavifanya katika muziki wake, kitu gani ambacho unakipenda, kitu gani ambacho ukipendi bana kwa huyu dada yetu ambaye ni Rosa Ree ambaye anatuwakilisha Tanzania Wa hip hop kwa mwanamke naweza kusema hamna mtu ambaye anafanya hip hop nzuri kama Rosa Ree, japokuwa anafeli kwa upande wa mavazi tu. Kwa ndo haya tu ambao mambo alikuwa ametrend kwenye social media ambayo inamuonesha Rosa Ree bana, kutokana na vile vitu ambavyo vimehappen juu yake bana. Basi cha kwanza tu bana ndio hiki kitu ambacho kilikuwa kinaendelea kati ya Rosa Ree pamoja na video zake, japokuwa Rosa Ree bana kwenye BASATA bado hajaitwa, japokuwa tunategemea pengine kama ataitwa kutokana na kitu ambacho amekifanya bana, kuposti video kama hizo bana, kuvaa sidilia na washikaji wanajishikia sehemu zile ambazo sio za kushika, ndio vitu kama hivyo ambavyo vilikuwa vinaendelea kwenye social media. Basi cha kwanza usisahau kusubscribe, pia usisahau kudrop comment yako hapo kwa machache ambayo nimekuletea sisi kama Hot News TV. Tunapenda kutakia siku njema, basi tuone siku nyingine bana, ama vipi?
Touch of Star.